Katika kituo kikuu cha polisi hapa jijini Mbeya, ambapo kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mbeya Benjamin Kuzaga anajitokeza mbele ya wanahabari kuelezea kuhusu misako ambayo wameifanya na kufanikiwa kukamata watu 22 waliohusika kwenye matukio mbalimbali yakiwemo ya uhalifu pamoja na kukutwa na nyara za serikali.
Lakini kuna hao ambao wanajihusisha na uwindaji haramu kwa kutumia silaha haramu ambazo tumekwisha sema wazisalimishe. Bado na wenyewe wanarudisha sana uchumi wetu. Nchi yetu inategemea sana kipato kwenye maliasili. Sasa wewe unapoua halafu ukaenda kuuza kwa bei ya chini au kula na kwa kutumia silaha haramu, ni vizuri ifikie sehemu sasa watambue kwamba sisi jeshi la polisi pamoja na wadau wengine wa uhifadhi hatuhitaji kitu hiki kuendelea katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini baada ya hapo tutakwenda mbali zaidi, sababu wengine wanafungwa alafu wakitoka wanarudia. Kwa hiyo niwaombe wananchi na hasa wazazi wa hawa watu wawaonye. Ni wenyewe mtaona laptop ni nyingi sana, TV ni nyingi, lakini pia na mali mbalimbali za electronics ziko nyingi sana wanaiba. Lakini wakubwa zaidi ambao nawataka niwape karipio ni hawa wanaopokea mali ya wizi, waache mara moja.
Katika hatua nyingine, Kamanda Kuzaga ameelezea kukamatwa kwa watu waliokuwa wakipiga ramli chonganishi ambao wamesema kwamba wanarudisha nyuma hatua za maendeleo na kwamba hali hiyo imekuwa ikichonganisha baadhi ya familia na kuingia katika migogoro isiyokuwa ya lazima.
Sisi katika mkoa wetu wa Mbeya swala hili hatulitaki kulisikia kabisa. Kwanza linaleta uchonganishi mkubwa na linaleta mauaji. Kwa hiyo watuhumiwa hawa wamekuwa wakiwalaghai wananchi kwa kufanya kafara, kuwaua ndugu, kwamba wameua ndugu zao ili kuweza kupata pia utajiri na kumiliki mali. Watuhumiwa wamekutwa wakiwa na vitu kadhaa ambavyo wanafanyia kazi zao hizo za kulaghai. Wamekutwa kwanza na simu 9 za mkononi aina tofauti ambazo wanafanyia uhalifu, mabunda 15 ya karatasi yaliyotengenezwa mfano wa noti fedha halali za Tanzania, lakini ni mfano tu. Kuna hili chekeche ambalo wanaitumia kufanyia shughuli zao za uganga. Vile vile wamekutwa na dawa za kienyeji 2 ambazo ziko kwenye chupa tofauti tofauti.
Pamoja na mambo mengine, Kamanda Kuzaga ametoa rai kwa wakazi wa mkoa huu wa Mbeya kufika katika kituo hiki cha polisi kikuu hapa jijini Mbeya ili kutambua mali zao. Lakini ni wakati huo huo pia akawataka kufika mahakamani ili kutoa ushahidi, na endapo itabainika kwamba wahusika walihusika kwa namna moja ama nyingine na uhalifu huu, basi waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kakuru Msimu, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.